Bana Sanila Yanga Africa hilo.
Yes.
Tupe maneno.
Mbogo MC, African Choice, African Voice. Kolo akishinda natoa 3,000 hela soda.
Hela ya soda.
Hatuwezi akupa 3,000 hela.
Hela ya soda.
Mwanangu weka jiwe, mimi naweka 3,000.
Hela ya soda.
Yanga bingwa, mimi natia 3,000 hela soda.
Hela ya soda.
Wekolo akishinda natoa 3,000 hela soda.
Hela ya soda.
Kwa nini 3,000?
3,000 kwa sababu tupo kwenye mabadiliko. 3,000 ni kauli fulani ambayo kuhamasisha baadhi ya wanachama ama mashabiki kujaza uwanja wa Mkapa.
Ndio maana ikawa 3,000.
Yeah. Ni 3,000. Kama tunauza jezi 50,000 tutashindwaje kununua tiketi kwa shilingi 3,000 kujaza uwanja?
Kwa 3,000 hela ya soda.
Ni hela soda tu kwa mwananchi.
Mna hela sana nyie.
Kabisa kabisa, jezi za 50,000 inaisha chapu tu.
Sasa uwanja hapo mzee.
Hatubahatishi.
Una balaa. Bana mwalimu, goli 1-0.
Sisi tunataka. Of course mpira ulikuwa ni mzuri. KMC tulisema kitu kimoja. KMC ni watoto wa mjini. Lakini tuambia sisi ni watoto wa mjini kuliko hao. Sisi tuko mjini kabla ya Chips ya Zege. Sisi tuko mjini kabla ya lami. Sisi tuko mjini kabla ya uhuru. Tukaonesha. Yaani kikosi ambacho cha pili tukakutana nacho KMC. Tukaona ule mziki ambao wamekutana nao. Tukajiuliza sasa, ile kosi ambayo tumemdunda TP Mazembe tungeanzisha ndio ungesikia maafa hapo kule.
Ingekuwaje?
Ungesikia maafa kule Kinondoni. Watu wangeingilia, waziri angeingilia, mpaka mwenyekiti, mpaka meya angeingilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu la FIFA limefanya nini? Mangami? Si umeelewa?
Mangamizi.
Tumesema kitu kimoja. Kisamvu. Kisamvu ni sumu usiku, kisamvu lakini mchana ni mboga. Ndugu zetu upande wa pili, sawa? Msiwe kigeugeu. Mlisema mtachukua ubingwa msimu huu, si ndivyo? Na sisi nataka tuombee usiku na mchana muwe mabingwa ligi kuu Tanzania ba? Si unanielewa? Huku ukiwa na kiungo hatari sawa dogo. Huku ukiwa na beki la kimataifa mwenye tani 20 Watala. Huku ukiwa na steka hatari mzee baba Bareki. Si umeelewa? Huku ukiwa na winga hatari Okra, ukiwa na kiungo Bamia Okwa, muwe mabingwa ligi kuu Tanzania ba? Hapo vipi? Hapo vipi?
Wanaota.
Kaka, tumepata salamu mbalimbali. Hapo nimepata salamu kutoka za ubingwa huko. Watu wamesema mwalimu, leo mmeshindwa, mmetangaza ubingwa rasmi. Nikamwambia yes. Neema. Si ndio? Akasema yes. Mtoto wa Neema kutoka Dallas Marekani katumia ujumbe hapa. Ndugu yako Zaile Moses kutoka North Dakota katumia ujumbe wako hapa. Chini ya DJ Kuda kina Pochinena ametumia ujumbe kwa salamu za nini? Za ubingwa. Na kaka Mpenja.
Yaani tayari wameshaanza kutuma salamu na bado hamjua mabingwa
Nimemwambia hivi, nimepokea barua. Mimi si waziri mkuu wa mashabiki duniani. Mimi ndo mtendaji mkuu. Mimi maana yake ndo napokea barua. Barua nazipokea zile pale pale za mara zote za tutakaobi. Nishaanza kupokea barua ndugu zangu. Hama zao, hama zetu. Barua nachukua pa pa pa, tumwambia. Wanaenda Uganda. Wanaenda Uganda Lugumbachi.
Uganda.
Sebo. Waganda wali wa
Yaani tayari unaungana na ndugu zako Waganda. Tangu lini?
kaka na MVP pale kutoka Uganda. Anaitwa Alidi Aucho. Yuko pale da Africa. Unaelewa? Tuna kiongozi Uganda tumewasaidia kupata uhuru, si ndio? Wale ni ndugu zetu wanakuja upande wa pili madunduka. Mwashughulikie kama washughuliwa na Raja Casablanca. Washughulikiwe kama washughuliwa na Raja Casablanca.
Kwani nyie si mna udugu, si mna undugu, si mna undugu?
Washughulikiwe na ubovu wao. Kaka, sisi ni king, wao ni queen. King na queen hawana undugu brother. Yaani angekuwa mama na kaka ndo ndugu. Wale kwa sababu kipindi kile wametoka bafani kwetu, hawataki kushikiana na sisi, pamoja na kuwabeba mashindano ya kabingwa, pamoja na kuwasaidia hata msimu hata tuwabebe, lakini hawataki. Kwa sisi wameondoa ndugu. Ndugu zao ni Mazembe, wamepokea, mwashangilia pale au kuwaona?
Walikuwepo kwani?
Kaka, wamepokea airport na hata Mazembe afika sema ni ndugu zetu.
Mimi sikuwaona.
Kaka, bla, tafuta ile clip mliposti pale ile clip. Walikuwepo na mkasema ni ndugu zako na uwanjani wakashangilia. Kwa ndugu zao ni TP Mazembe, si ndio? Sisi ndugu zetu ambao tutawabeba msimu huu ni Azam, tutawabeba msimu huu. Tutaenda nao klabu bingwa.
Yaani mwalimu, Yanga inafika mpaka hatua ipi kwa unavyoiona?
Mimi sitakuwa ni bingwa nchi. Kaka, tumesema hivi, tuna kisasi. Sisi tuna kisasi na kimoja. Leo Bamako nampiga nje ndani, nampiga kule, nampiga na hapa. Hawa Mazembe na dunda hapa, shadunda hapa na dunda kule.
Wamekwisha.
Nina kisasi na kisasi na Mwarabu.
Mbogo anachangia
Nakwambia, umekisha na kisasi na Mwarabu. Mwambie Mwarabu ameakanyaga. Haiwezekani mimi timu la FIFA, timu ambayo ni yangu na ubingwa mara 80, unbeaten 49, MVP wa 4, unanifunga kule. Kafu nafahamu, FIFA najua, timu kubwa limefungwa. Wazani mimi nimefurahi. Nimeweka kisasi. Kisasi hicho Mwarabu atakuja pale, nitamuonesha makaburi yake. Hii kaburi kafa TP Mazembe hapa.
Na wewe la kwako.
Kaburi kafa hapa mnyama. Kaburi kafa Azam. Chimba kaburi yako na futi zako ngapi? 5 3. Kama akitaka 3 kama za Mazembe, akitaka 5, ndio maana tumesema hawa wameyakanyaga, wameingia kwenye mfumo.
Na naanza shughuli na Bamako.
Bamako Jumapili. Si tume wako kwenye kipindi cha Christmas. Jumapili Bamako. Tunaanza naye, nitamwasha. Yaani nitamwasha huku. Nitamwasha huku huku. Na pia kama ngoma Bamako.
Hiyo inaitwa kelbu, yani
Hamba, yani gumi la shingo, gumi la roho.
Bamako.
Bamako.
Unaongea kwa msisitizo sana.
Kaka, dada, nikwambia siku ya Mazembe, sikwambia kama ameyakanyaga hizi tatu, sikwambia.
Uliniambia.
Bamako ameyakanyaga. Naanza kuna piga gumi. Gumi la shingo, gumi la roho. Chali. Sasa na mbuzi kafia kwa muza tupu siku.
Leo mmeshinda lakini hamjatetema. Hebu tetema kidogo.
Kaka, njoo hapa. Njoo hapa Mbogo. Njoo hapa mzee, uto.
Wananchi hawajatetema lakini mnatetema.
Baridi. Kwa tuko je baridi hapa. Hapa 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 hapa. 1 2 3. Bado bado. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Hapa. Yeah!
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.